Je, wajua historia ya kamera jinsi ilivyobadilisha dunia? Kamera za leo zilianza kama chumba cheusi kisichoweza hata kuhifadhi picha. Karne nyingi zilizopita, watu waligundua kwamba mwanga unapopita kwenye tundu dogo unaweza kuonyesha picha ya vitu vya nje kwenye ukuta wa ndani. Ugunduzi huo uliitwa kamera obscura na ndio ulioweka msingi wa kamera za kisasa. Mwaka 1826, mwanasayansi Mfaransa aliyeitwa Joseph Nicephore alifanikiwa kupiga picha ya kwanza kabisa duniani. Picha hiyo ilihitaji zaidi ya masaa 8 kukamilika. Baadaye mwaka 1888, kampuni ya Kodak ilileta mapinduzi makubwa kwa kutengeneza kamera ambazo watu wa kawaida wangeweza kutumia. Hapo ndipo upigaji wa picha ulianza kuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Mwaka 1925, kamera ndogo za Leica zilianza kutengenezwa na kufanya kamera ziwe rahisi kubebeka. Kisha kamera za rangi zikaanza kuenea duniani na kufanya picha zionekane karibu na uhalisia. Lakini mapinduzi makubwa zaidi yalikuja mwaka 1975, mwaka ambao mhandisi wa Kodak aitwaye Steven Sanson alipounda kamera ya kwanza ya kidigitali. Kamera hiyo ilikuwa na ubora wa megapixel 0.01 na ilihitaji zaidi ya sekunde 20 kuhifadhi picha moja. Kadiri teknolojia inavyoendelea, kamera zikaanza kuwa ndogo zaidi na zenye uwezo mkubwa zaidi. Hadi kufikia mwaka 2000, kamera zilianza kuwekwa kwenye simu za mkononi. Leo hii, simu nyingi tunazotumia zina kamera zenye uwezo mkubwa kuliko baadhi ya kamera za kitaalam zilizoweza kuwepo miaka michache iliyopita. Cha kushangaza zaidi, mabilioni ya picha hupigwa kila siku duniani na karibu kila mmoja wetu anatembea na kamera mfukoni mwake bila hata kufikiria safari ndefu ambayo teknolojia hii imepitia. Je, unafikiri kamera za baadaye zitakuwa na uwezo gani zaidi?